Naomba nimkaribishe mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading ili aweze kuja kutoa neno la shukrani, lakini pia baada ya kumaliza neno la shukrani amkaribishe mgeni rasmi kwa ajili ya nasaha fupi. Asante sana.
Napenda kumtambulisha mgeni wetu rasmi ambaye katika kazi zote tunazozifanya yeye ndiyo bosi wetu. Mkiona mmekuja hapa, basi yeye miongozo yake, maelekezo yake, anavyotufundisha, yani yeye ndio amesababisha mpaka kutupa mawazo jinsi gani ya kufanya. Mnapoona jiji linapokuwa safi la jiji la Dar es Salaam, si hello, yeye ndio mkuu wa idara katika idara ya usafi mazingira katika jiji la Dar es Salaam. Napenda kumkaribisha afike hapa mbele atoe neno la shukrani na pia aongee na nyinyi saha zake. Ndugu mgeni rasmi, unapokuja tambua hawa ni vijana ambao wako katika industry ambayo unaofanya wewe. Kwa hiyo naomba uongee nao hawa vijana jinsi gani changamoto ambazo zipo katika kazi yetu tunazofanya, lakini tunawashukuru nyinyi, mmekuwa karibu sana na sisi kuhakikisha changamoto zetu tunazozifanya.
Nimpongeze mkurugenzi wa Kajenjere Trading Company kwa kubuni kitu hiki ambacho kinamuunganisha yeye na watumishi wake, na vile vile kinaunganisha idara na kampuni. Sisi kama idara ni wajibu wetu kuwasaidia muweze kutimiza majukumu yenu kwa wepesi. Wepesi wenu wa kutimiza majukumu unaofanya mji wetu unakuwa safi na halmashauri inakuwa safi. Na mji ukiwa safi, na sisi tunaweza kupata muda wa kufanya mambo mengine kama mji utakuwa umetulia. Kipekee tukumbuke kwamba kazi hii tunayofanya ni kazi ya thamani sana, ni kazi ya thamani sana, lakini ambao wanaweza wasielewe uthamani wake. Kwa hiyo usipotoa huduma siku moja, zile kelele zitakazopigwa ndio utakumbuka kwamba hii kazi ina umuhimu katika jamii. Kwa hiyo kipekee tuwaombe watumishi tufanye kazi kwa bidii ili mwisho wa siku Kajenjere aendelee kuwa juu zaidi. Kwa hiyo nadhani sio muda wa mambo wa kuongea mambo mengi, ni muda wa sherehe, muda wa kujirusha. Kwa hiyo mwisho niwatakie sherehe njema na kazi njema.